Ya kwamba kila mchawi atakayepita angani awe na uhalali wa kuingia nyumbani mwako. Tunapokuwekea zile stika unaweka mlangoni mwako ama chumbani kwako ama kwenye eneo la biashara, unamtangaza Yesu kwenye maisha yako.
Amen.
Kuna watu wanafurahi hapa. Kuna watu wanafurahia jina la Yesu. Unapochukua zile nembo unaweka kwenye biashara ama unaweka kwenye mlango wako, unamtangaza Yesu. Na siku zote ukimtangaza Yesu, shetani lazima akimbie. Haleluya. Ukimtangaza Yesu Kristo, lazima shetani afanyeje? Akimbie, kwa sababu tunasema hivi, nguvu ya jina la Yesu Kristo na kanisa lake.
Amen.
Kanisa likitangazwa, shetani anakimbia.
Amina.
Kanisa likitangazwa, magonjwa yanafanyeje? Inakimbia. Ukiogopa kuchukua stika hizo kuweka nyumbani kwako, ina maana wewe hautaki kutangaza jina la Yesu, unataka jina la Vinyamkera vitangazwe. Haleluya. Unataka jina ya Vinyamkera itangazwe kwako, ama unataka jina ya Mazingaombwe itangaze kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi wanasubiri mpaka tununue ndege ndio uchukue stika kwa gharama kubwa, milioni 1 uweke mlangoni mwako. Mwangalie jirani yako, mwambie funguka. Walio juu walianzia chini. Yes, mwambie tena funguka. Amini tu, jina la Yesu linatosha kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wataenda kubandika kwenye maeneo ya biashara, kwenye mapikipiki, kwenye mabajaji? Haleluya. Mungu akubariki. Muda si mrefu tunaenda kumsimamisha mtumishi wa Mungu, Mfalme Nabii Boanerge Peterson, ambaye ametoka mbali, amevuka mikoa kadhaa ili kukufikia wewe. Haleluya.
Yes.
Amevuka mikoa kadhaa. Siku zote wanasemaga kila mhubiri anayesimama hapa, fungua masikio.
Amen.
Kila mhubiri anayesimama hapa, haijalishi atakuhudumia namna gani, fungua nini? Masikio. Ili mradi ufungue tu masikio, utapokea.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hebu tulia tu, utulize moyo wako, utapokea.
Amina.
Naomba tusimame wima, tusimame wima, tusimame wima. Hatuwezi kuizuia mvua, ni baraka. Ni baraka kwa Bwana,